Mwenyekiti Baraza la Biashara Afrika Mashariki Angelina Ngalula leo amekutana na kufanya mazungumzo na chama cha kilimo cha Horticulture Tanzania TAHA, ambapo amekitaka chama hicho kujikita zaidi katika kulenga mazao machache kwenye maeneo makubwa ili kuweza kuingia katika soko la ushindani wa kibiashara.
Mheshimiwa Rais tayari ameshatufungulia masoko. Kenya masoko yako hapo. Sijui useme nchi gani ambayo amekanyaga hamna soko. Kaenda Paris kule soko lile tumelifanyia nini? Tunakwenda kule tukirudi huku tunawaambia watu tumepata soko. Response ya production inakuwa ndogo. Sisi tutakuwa tunaharibu reputation kwa masoko na tutakuwa hatumtendei haki Mheshimiwa Rais ambaye amefanya kazi kubwa.
Akizidi kufafanua juu ya suala la kuwa na maeneo makubwa ya mashamba, Mwenyekiti EABC Angelina Ngalula amewataka TAHA kuandika dokezo la kuomba mashamba ya serikali, kwani serikali imekuwa ikitoa maeneo kwa wadau mbalimbali wa kilimo.
Na serikali haijakataa kutoa mashamba. Kama watu wanaweza kutoka nje wakaja kupewa mashamba, kesho tutasema kwamba mashamba wanapewa watu wa nje? Hapana, sisi hatujaenda na proposal kuyachukua hayo mashamba, kwa sababu mna mashamba hapa, tulishayatembelea sisi mashamba 11, sijui mashamba mangapi. Leo mashamba ni vichaka, sio?
Ndio.
Lakini mnajua tunatumia shilingi ngapi kwa mwezi kuimport maua kwenye nchi? Sasa hivi hata ukiwa na birthday maua yanatoka nje ya nchi. Alafu mashamba ya maua tunayo, but we can get into production those mashamba. Kama serikali ilitumia gharama kuyapata yale mashamba, twende tupelekeni proposal na sisi tutumie hizo gharama kuyaomba tuyachukue.
Kwa upande wake, afisa mtendaji mkuu TAHA Jacqueline Mkindi ameeleza kuwa chama hicho kimekuwa chachu katika sekta ya kilimo kwa kuitetea sekta hiyo kwa mapana, huku akiahidi kufanyia kazi mawazo waliopewa.
Na TAHA tumekuwa kinara kwa kweli katika kusaidia sekta ya kilimo nchini kusonga. Kwa hiyo tunafanya kazi kwa karibu sana na Baraza la Kilimo la Taifa na Wizara ya Kilimo sana katika kuhakikisha kwamba kwa mapana yake sio tu horticulture, lakini sekta ya kilimo kama sekta inafanya vizuri. Unapokuta sasa hivi labda waziri juzi ametangaza misamaha ya kodi kwenye sekta ya kilimo kwa ujumla, sisi tumekuwa kidedea, tumekuwa katikati ya mazungumzo hayo kuanzia mwanzo mpaka mwisho, kutetea sekta ya kilimo kwa mapana, lakini vile vile kutetea sekta ya horticulture. Kwa hiyo tumekuwa sambamba na kwamba tunaiangalia sekta hii ya horticulture, lakini tumekuwa pia chachu ya amsha amsha kwenye nini, kwenye sekta ya kilimo nchini Tanzania kwa mapana yake. Kwa hiyo haya uliotuambia mwenyekiti ni mazito, na nikuhakikishie tunayafanyia kazi, na pengine tutafika mahali pengine tutarudi hata kwako kwa ushauri zaidi, si ndio? Tutarudi kwa ushauri zaidi. Kweli kabisa tuko kwenye mpango wa kurudi mezani na kujibadilisha kabisa. Tumechoka na sisi na hivi vitu vya mbio za kila siku vinachosha, impact inakuwa sio hivyo na hatuoni na kuku.
Ikumbukwe kuwa sekta ya kilimo nchini ni miongoni mwa sekta ambazo ziliathirika kiuchumi kutokana na janga la Uviko 19, lakini kwa sasa afua katika upande wa sekta hiyo umeanza kuonekana kwa kasi mara baada ya serikali kutilia mkazo sekta hiyo. Ripoti kutokea Arusha, hii ni Mwanga TV, langu jina ni Michael George Oji, Mtanzania.